Mtazamaji wangu, kuna msemo fulani unaosema kwamba mti wa ndege ukianguka, wana wa ndege huumia. Baada ya marehemu the late Raila Amolo Odinga kufariki, alikuwa ni mwanzilishi wa chama cha Orange Democratic Party, chama ambacho kilileta demokrasia hapa nchini Kenya, chama ambacho kilitetea wengi na kilikuwa kimekita mizizi. Leo hii baada ya yeye kuondoka, rancors, vitina, misukosuko imeanza kuzuka katika chama kile. Kwa mfano, katibu mkuu wa chama hicho cha ODM Edwin Sifuna, siku ya mazishi alitoa speech akisema Raila Amolo Odinga katika meeting waliofanya miezi miwili iliyopita, alisema chama hicho kingesimamisha mwaniaji au presidential candidate ambaye angeminyana moja kwa moja kwa ballot na Rais William Samoei Ruto, semi ambazo zilionekana kuwakera baadhi ya wanachama wa ODM ambao wana benefit directly from William Samoei Ruto, wakisema Raila hakusema maneno hayo. Seneta wa Nandi Aaron Cheruiyot alikuwa ni mojawapo ya viongozi wa UDA waliosema Sifuna aresign with an immediate effect kwa sababu anajaribu kuleta mgawanyiko ndani ya chama na vilevile anaenda kinyume na mkataba ambao chama hicho kilitia na Rais William Samoei Ruto. Now, Edwin Sifuna has shared today a very sensitive message to all Kenyans and the ODM delegates ambao wamekuwa wakimpiga vita. Sifuna have said, "I have today resigned as the Secretary General of the ODM party. I will announce my next political move in the course of next week. See you at general elections 2027." Mnavyojua, Sifuna ni seneta wa kaunti ya Nairobi, na kwa baadhi ya viongozi ambao mimi nawasifia sana kutokana na ujasiri wao, umahiri wa uongozi ndani ya chama kile cha ODM ni Edwin Sifuna. Sifuna amekuwa na msimamo wa dhabiti kwamba yeye hatomuunga Rais William Samoei Ruto mkono, na hiki ndicho ambacho kimemsukuma hadi yeye kusema basi lazima heri aresign, awaachie chama. Unajua akiondoka basi atakuwa anaenda na wafuasi wake. Nataka nikuchezee kanda moja ya video hapo awali, Sifuna akisema yeye hatobembeleza chochote kile iwapo ODM, sasa hivi unajua ODM imeamua kumuunga Rais Ruto katika uchaguzi ujao, alafu viongozi wengine wa ODM wanampiga makonde, wanampiga vita Edwin Sifuna.
Ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027.
Kuna hawa viongozi ambao wanasema Raila Odinga hakusema kwamba chama hicho lazima kiwe na presidential candidate. Eti hakuna mtu sasa hivi anaweza kuminyana na Rais William Samoei Ruto amshinde. Who told you that? No, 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 we are heading in the wrong direction. You must believe in yourself. ODM is a strong party. ODM ni chama ambacho kinaenziwa hapa nchini, kwa hiyo msije mkadharau chama chenu. Pia nanyi mna uwezo. You can do anything UDA can do. The power is on the people. The power is not on Ruto's side. Mliona chenye kili happen 2022. Watu walikuwa nadhania because Uhuru alikuwa na support Raila and Uhuru was in the government, probably Raila was to win, but haikufanyika hivyo. Kwa hiyo let's listen to this young man what he's saying about what Raila Odinga shared. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anasema baba alisema hivi, mwingine anasema baba hakusema. Hili litaleta mgawanyiko na Ruto atahakikisha chama hicho cha ODM Watu wakianza kuondoka jinsi Sifuna amefanya, it will be dead. Mtapoteza legacy ya Baba Raila Odinga.
Some of these leaders who are claiming that Raila Odinga did not say we endorse Ruto, they are tiny, small leaders. Some of them are still even using diapers. And they are here talking and claiming that they can challenge President William Ruto. ODM is not ready to run for presidential candidate in 2027. The party is not prepared to field a candidate. And that is why we are saying that William Ruto is a former member of ODM. We have gone back to our former members to help us rejuvenate ODM. And I can assure you that because I talked with the president, when I was doing the last budget, the president called me and told me that I must ensure that I give political parties enough funding so that they
Lakini unavyofahamu siku zote kiongozi maarufu, kiongozi wa chama anapoondoka, chama kile huwa hafifu. Kuna watu waliokuwa wanamtegemea baba, kuna watu wamesalia mayatima sasa hivi. Baba angezungumza ndivyo hivyo. Look like that the incident of Governor Johnson Sakaja wa Nairobi, kile kipindi ma MCAs wakilishi wodi waliamua kutia saini na kumuimpeach bwana Johnson Sakaja. Raila Odinga alizungumza, akaenda akafanya mkutano na hawa MCAs na walitupilia mjadala ule mbali wa kutaka basi kumuimpeach bwana Johnson Sakaja. It's high time ODM to unite. It's high time ODM to realize themselves. It's high time. Unajua sasa hivi kuna ule mvutano, who should be who, who should inherit who. Gladys Wanga hapa anataka kuwe running mate wa Ruto 2027. Edwin Sifuna anataka chama cha ODM kijisimamie, kiwakilishi candidate wao. Kwenda huku huyu CS Mbadi pia naye anamtetea Ruto, anasema Ruto tosha. Kwa hiyo mgawanyiko huu, ODM hawazungumzi na sauti moja. ODM hawana msimamo dhabiti, sasa hivi hawana mwelekeo. Ndo maana tumeanza kuona ufujaji, tumeanza kuona loopholes. ODM will be no ODM, na hii ni furaha kubwa kwa Ruto that his party will be more strong. Anawakutanisha, anawapiganisha kwa ukuta, lakini chama chake kitaendelea kuwa imara, na kwa hiyo kuvunja nguvu ya chama cha ODM. I think right now ODM is the second, kwanza ilikuwa first popular party in Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa hisia zako hapo kwa comment section kuhusiana na suala hili nzima. Edwin Sifuna ameamua kujiondoa, unafikiriaje? What is going to happen? Do we expect more of these dramas? Ama Oburu Odinga acting party leader anafaa aitishe mkutano wa dharura azungumzie suala hili na aweke wanachama wake wazungumze kwa sauti moja.